Ambazo zimefanikiwa kuingia katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa kuna Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini, kuna Young Africans Sports Club kutoka hapa nyumbani Tanzania, wapo US Monastir kutoka Tunisia, Rivers United kutoka nchini Nigeria, wapo AS FAR Rabat ya Morocco, wapo ASEC Mimosas wa Morocco, wote hawa. Sasa of course kutokea Ivory Coast.
ASEC Ivory Coast.
Pyramid, Future pamoja na USM Alger, kundi lao bado halijaamuliwa hadi hivi sasa, sababu ukiangalia game ya jana Future ameshinda 3-0 dhidi ya ASKO Kara, si ndio?
Vibondo wa kundi.
Na Pyramid jana amefungwa 1-0 dhidi ya FAR Rabat, ambao wao hawa wamefikisha alama 10 kwenye kundi, ndio ambao wanaongoza. Pyramid akifuata akiwa na alama 8, sawa eh? Na Future FC watatu akiwa na alama 8. Kwa maana yake game zao za mwisho ndio zitaamua nani anaenda
Nani haendi?
nani anabakia, kwa mujibu wa namna ambavyo inaonekana kuwa katika eneo hili. Na hadi hivi sasa wananchi ndio ambao wanaongoza kundi lao mpaka sasa, si ndio?
Vinara wa kundi.
Tafsiri yake ni kwamba Omari, kama Young Africans anafanikiwa kumaliza akiwa kinara wa kundi, maana yake atakutana na washindi wa pili wa makundi mengine, si ndio?
Yeah.
Hii pia ni faida kwa kumaliza ukiwa kinara kwenye kundi, kwa sababu unaanzia ugenini kwenye hatua ya robo fainali na unakuja kumalizia nyumbani.
Faida ya kwanza ni ile ambayo umeitaja, kwa maana unaanzia ugenini. Ujue kuanzia ugenini sana kwenda kufanya fujo alafu mpo ugenini alafu unasema tutakutana nyumbani. Unakuwa unajiamini kwamba nyumbani nitakuwa na silaha za kutosha. Sasa unavocheza ugenini pia, yani anayecheza na wewe anakuwa na tahadhari zote kwamba naweza nikafanya hivi, jamaa akafika kule akafanya hivi. Kwa hiyo mara nyingi unakuta ile fair inakuwepo kwa kiwango ambacho ni kikubwa tu kuliko kianzia nyumbani. Let's say umeanzia nyumbani umempiga mwenzio 4. Anasema umempiga 4. Mechi inayofuata uwanja ambao mtakiwa kuchezwa ulikuwa hapa, mnabadilishiwa. Halafu ni jambo dogo tu, yani saikolojia ni kitu kidogo sana na ni kikubwa sana. Yani mnaweza mkaambiwa, mkafika mnaambiwa uwanja wa mechi uko pale tu, nendeni hotelini pale. Mnatoka pale saa 5 si saa ngapi, labda baada ya pre-match meeting, mnaambiwa sasa tunaenda uwanjani. Washangaa ni mbali. Vijana siku hizi wanasema ni mbali kinyama. Sasa unajiuliza, sisi tulikuwa tunaambiwa pale tu. Yaani ile kuanza kuwaza tayari kiakili washaanza kuwatoa mchezoni. Lakini pia inawezekana mkabadilishiwa uwanja. Sundowns sasa ilibadilishiwa uwanja na Al Ahly. Japo alienda akafungwa bao 1-0 lile, lakini alibadilishiwa uwanja na alikuwa ameshinda 5-0 nyumbani. Alivyoenda ugenini, yaani kesho wanasafiri, yani leo wamekaa wanapanga tunasafiri tunaenda kutumia uwanja huu. Al Ahly wanatoa taarifa tumebadilisha uwanja. Ilikuwa ni zaidi ya kilomita almost kama 200 hivi kutoka ambapo walitakiwa kucheza. Maana yake ni kwamba ni kujaribu kuwatoa mchezoni. Kwa hiyo ukianzia ugenini, yani hizo zote hazikuwepo. Simba alienda, ilikuwa ni Orlando Pirates, Escort ilikuwa pikipiki, si ndio? Ika tofauti, wakawa wanasema sasa imekuwaje, mbona utaratibu uko hivi? Lakini kwenye game ya mwanzo ni mara chache sana kuona hizo issue zinatokea. Kwa hiyo hii ni advantage ya kwanza. Lakini ukicheza ugenini, advantage nyingine ni kwamba unafahamu sasa nimeenda ugenini, natakiwa kujizuia vipi ili nikiwa nyumbani, namna ambavyo tumekuwa tunacheza, tunachanga karata kwa namna hii. Labda umeenda ugenini umefunga goli moja, unarudi unasema sasa wamenipiga moja. Tunawafungaje? Tunawatisha kwanza pale. Tunawatisha kidogo, wanaona mbona kama wanataka kutupiga imani sasa za kishirikina.
Namtikisa kidogo.
Kumbe mmewatisha tu, wanavaa maski, wanafanya nini, wametoka mchezoni, mnaingia kati, mmewaweka mbili, mna qualify. Lakini pia ukiachilia mbali hiyo ya nyingine pia ukicheza ugenini, kwanza unaenda pia unajiamini kwamba mimi ndio top, nakutana na mtu ambaye yuko chini. Kwa hiyo nikichanga karata zangu vyema nitafanya vizuri.
Naweza nikanufaika ya.
Lakini pia hiyo sasa haitoshi. Simba alianzia ugenini na Kaizer Chiefs, aliwekwa 4. Ni kwa sababu pia alienda amejiamini, alirudi nyumbani. Mimi naamini Simba angekuwa na striking force nzuri, Ile game alikuwa anatoboa kwenda nusu. Kwa namna ambavyo Kaizer alikuwa anacheza na namna ambavyo Simba alikuwa anacheza, alikuwa anatoboa. Na ukiwatazama Young Africans ambavyo wanacheza, dhahiri shairi mimi nitakwambia Yanga akienda nje akakutana na timu, hata kama Yanga atawekwa tatu, akirudi Tanzania ana uwezo wa kupambana na kufunga mabao matatu au mabao manne.
Shughuli itakuwa nzuri zaidi. Sawa. Hadi hivi sasa leo Machi 20, Young Africans ndo kinara. Tafsiri yake kama akimaliza hivi basi atakutana na mshindi wa pili wa kundi B, kundi C ama kundi A, si ndio? Unapomaliza kinara maana yake wewe hauwezi kukutana na watu wa kwanza katika kundi la, kwa maana kundi A, kundi B na kundi C, yes, huko kundi D. Kwa mfano kwa sasa hivi ukiangalia kundi C hapa, mtu wa pili ni Pyramid, wa tatu ni Future FC. Kwa maana yake yani kama ndo mashindano yangekuwa yamemalizika hapa, maana yake watu ambao mashabiki wa Yanga wanapaswa kuweka akilini pamoja na vilabu hivyo. Kundi B hapo ukiangalia kuna ASEC Mimosas ambaye ana alama 10. Sawa eh? Ambaye ni wa pili pia kwenye kundi B. Kwa hiyo maana yake hapo wananchi wangekuwa wanajiuliza mnamtaka nani? Mtaka Mimosa ama mnamtaka Pyramid? Si unajua waga kuna ule utani ambao watu wanataniana kidogo. Kwamba mnamtaka nani bwana? Mnamtaka fulani. Tunamtaka fulani kwa sababu ya utani ule. Lakini kundi A ukiangalia hapa kundi A ambalo lina timu za Saint Eloi Lupopo, USM Alger pamoja na Marumo Gallants na Al Akhdar ya Libya, hao waliwatoa Azamu hawa. Hadi hivi sasa USM Alger ndio mtu wa pili kwenye hili kundi akiwa na almost alama 8 kwenye kundi lake. Manake hawa ndo tafsiri hiyo sasa kwamba kama manake tungekuwa tumemaliza mashindano, Young Africans pale unamweka kwenye sehemu tatu. Sawa bana eh? Yes. Pyramid, Future, USM Alger ama ASEC Mimosas. Ndio watu ambao wangeweza kufanyaje?
Na kama inatokea na meza wa pili.
Kukutana nao. Akitokea na maliza wa pili, maana yake hapo kuna Marumo Gallants, kuna Rivers United, si ndio eh?
Yeah.
Kuna AS FAR Rabat ya Morocco kama ikitokea amemaliza wa pili.
Kama sema
Japokuwa hii vitu vinabadilika. Pyramid anaweza akaja akashinda game ya mwisho akakaa wa kwanza.
vinabadilika. Akaa kwanza.
Yeah.
Sawa eh? Kwa hiyo yani
Hata sikutani yani. Au Young Africans ameweza pili kukutana na Pyramid.
maana kama akimaliza wa pili, maana yake Pyramid anatakiwa amalize wa kwanza ama USM Alger amalize wa kwanza ili waweze kukutana.
Sema katika hata timu ambazo zipo kwa maana ya kwamba kufuzu katika hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho. Yaani ukiachana kwamba Young Africans amalize wa kwanza atakutana na wa pili, ama Young Africans amalize wa pili atakutana na wa kwanza. Sema timu ambayo mimi naiona kabisa kama ikitokea katika masuala mazima ya kumaliza katika position, kama ikitokea FAR Rabat umaliza labda wa pili, afu Young Africans akamaliza wa kwanza, ama FAR Rabat amaliza wa kwanza, Young Africans wa pili, afu akapangiwa, ndio moja kati ya timu ambayo naona kabisa Young Africans wataitikisa.
Sasa unajua ni hiyo it's a matter of draw. Maana unajua hivi vitu sio vina
Yes, ndio tunazungumza tu yani kwa maana kwamba ni katika timu zote hizo, yani Young Africans timu ambayo kama ikitokea anakutana nayo ni FAR Rabat.
Kwamba anaweza kaka
Yani ndo anaweza kakaa. Yani kwa jinsi ambavyo naona upepo jinsi ambavyo ulivyo mpaka sasa.
yani kukaa kwa maana ipi sijakuelewa kimoja.
Kutoka kwenye robo finali.
Kwa maana akatolea.
Kwa sababu timu zote ukizitazama hapo yani kwa fact unajua FAR Rabat of course ni moja kati ya club hata ukitazama kule kwao wanafanya vizuri sana sasa hivi.
Yani kwa fakti zipi yani ambazo umeziangalia?
Lakini pia ukitazama hata hicho, tazama msimu uliopita katika kombe la shirikisho jinsi ambavyo lilifanya. Lakini pia tazama hata trending yao sasa hivi pia kwa maana jinsi ambavyo wanapambana.
AS FAR hakuwepo msimu jana. Msimu jana alikuwepo RS Berkane.
I mean, kupo ni msimu juzi.
Yeah.
No, hao walikuwa na muda mrefu hawajashiriki
No.
Muda mrefu.
Yeah,
mashindano.
Basi nimefananisha
wale
Walikuwa na muda mrefu
na
walikuwa
kwa sababu
Berkane.
unga wale.
wewe unamzungumzia huyo RS Berkane ambaye ndio bingwa na ambaye alitolewa na US Monastir.
Nimefananisha, yes, yeah, nimefananisha. Yeah, Monastir, yeah. Kwa hiyo unakuja kuona jinsi ambavyo tena hapo hapo angalia na Monastir ambaye pia Young Africans ambaye alipata ushindi kwa hiyo klabu ya Monastir.
Mimi naona Kimwaga, yani draw itakuja itaamua Omari, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa aina ya timu ambazo zimebakia, mimi kwangu
Yanga ana uwezo wa kufanya chochote.
nachelewa kusema kwamba kuna mtu sio anaweza akaenda kuchukua taji kwa aina ya timu ambazo zimebakia mpaka sasa hivi na zile ambazo tunazisubiri hizo timu mbili.
Nadhani taji ni jeupe sana msimu huu kwenye mashindano ya Confederation Cup.